Hatimaye Harmonize bana ameamua kujibu hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na msanii wake ambaye anafahamika kama Anjella. Nimeshakuletea stories nyingi sana ambazo zinamuhusu Anjella, voice ambazo zinasikika sauti Anjella. Sasa Harmonize ameona asikae kimya kwa sababu inaonekana mambo yamefika sasa kileleni, mambo yamezidi kuwa makubwa kwa sababu kila mmoja amekuwa akizungumza kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea. Harmonize ameamua kujibu hiki ambacho kinaendelea, na nafikiri ameamua kujibu zaidi kwa sababu kuna voice note ambazo nimekuwekea pia hapo zimeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na zinaonekana sio nzuri, kwa sababu watu wameendelea kukazia na kusema kwamba labda Anjella anapitia mateso makubwa sana kutoka kwa Harmonize. Hasa Harmonize amesema kwamba I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care, lo, it is funny that when I supported her, respected her as my sister, sio kumshikashika. Akawa ameandika tuseme vizuri, sio kumshikashika makalio. Acha tusiseme hili neno ambalo ameliandika hapa Harmonize. Amesema just like other nigga wanaowapa visenti vyakula mniseme does to their female artist, hakuna aliyefungua mdomo leo chawa wote. Akaandika fyoko fyoko. Sasa hii fyoko fyoko sijui amemaanisha nini, lakini ni fyoko fyoko tu ya kawaida, labda choko choko na vitu kama hivyo kwa tafsiri yangu. So hapa Harmonize amejaribu kuwaeleza hawa machawa, hawa watu ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hizi story za Anjella. Lakini acha tu mimi niende straight kwenye hiki ambacho Harmonize amekiandika anamaanisha nini. Unafahamu kwamba hii story, mmoja kati ya watangazaji ambaye anapatikana kwenye radio na TV ya Wasafi ambaye anafahamika kama Juma Lokole ni mmoja kati ya watu ambaye pia amehusika kulizungumzia hili swala. Sasa hapa Harmonize amezungumza kwa wale ambao wasanii, yani msanii anamshika msanii wake makalio. Unajua mara nyingi tumekuwa tukiona hizo video za Diamond Platnumz pamoja na mmoja kati ya msanii wa kike anayepatikana kwenye record label ya WCB ambaye anafahamika kama Zuchu. Zimekuwa zikipigwa stories nyingi sana kuhusiana na Diamond na Zuchu, Diamond na Zuchu. So hapa Harmonize amezungumzia hilo swala kwamba hawazungumzi kuhusiana na hiko ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Maana yake halisi ndio hiyo. Hatutaki kupindisha mambo kwa sababu hiki ambacho kinazungumziwa hapa kinaeleweka ni nani ambaye ameweza kuwa targeted zaidi, nani ambaye anazungumziwa zaidi hapa. Kwa sababu ukiangalia redio ya Wasafi lakini pia TV, Juma Lokole amekuwa ni mstari wa mbele kuzungumzia hili swala, na kama unavyofahamu Harmonize na WCB na Wasafi hakuna maelewano. Kwa hiyo ni moja kati ya swala ambalo limekuwa lina kizungumkuti. So baada ya Juma Lokole kuendelea deep zaidi kufuatilia hili swala la Anjella kufukuzwa Konde Gang na nini hali yake na vitu kama hivyo, so Harmonize ameona isiwe kesi, acha awajibu, na amezungumza kabisa kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao anamrespect na anamheshimu. Anachokimaanisha hapa, anamheshimu sana msanii wake ambaye anafahamika kama Anjella, na sio hawa wengine ambao wanawashikashika makalio wasanii wao. So moja kwa moja kabisa, direct kabisa hapa lazima tumzungumzie Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa sababu ni kitu ambacho kinafahamika na kinaeleweka automatically kabisa, hatuwezi kumzungumzia mtu mwingine. So Harmonize ameamua kufungua mdomo wake kwa kutumia vidole vyake na kutype kupitia Insta story yake. Ameweza kuweka haya maelezo ambayo pia nafikiri umeweza kuyaona kutokana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea baina ya story hii ya Anjella pamoja na yeye kuondoka kwenye record label ya Konde Gang, na kinachosemekana kwamba kanyang'anywa gari, kapokonywa baadhi ya vitu, na inadaiwa kwamba anatakiwa kulipa bilioni 1 ili awe huru na vitu vyake. So Harmonize ameamua kuandika haya maelezo mafupi, na kama umefuatilia story ambayo nimekuwekea hivi karibuni hapa, nilikuwa natamani sana kupata upande wa pili ili tuweze kufahamu Anjella amekosea nini au nini ambacho kimesababisha mpaka haya yote yaweze kutokea. So hapa Harmonize hajazungumza sana kuhusiana na Anjella, yani kuhusiana na tatizo ambalo linaendelea kati yake yeye na Anjella, ila alichokizungumza hapa yeye amezungumzia hawa watu ambao wanajaribu Kuzungumza kuhusiana yeye na msanii wake ambaye ni ANJELLA ambaye anamuheshimu sana. So haya ndo maelezo tu ya HARMONIZE ambayo ameweza kuyaweka wazi kuhusiana na heshima ambayo anamuheshimu ANJELLA na sio hawa wasanii wengine ambao wao wanawashika makalio wasanii wao. So ni moja kati ya kitu ambacho nafikiri kipo clear zaidi. Unaweza kuungana na mimi hapa kwa kusubscribe ili kuendelea kupata habari zote ambazo tutakuletea hapa.
Masasi, weka mikono miwili juu nione. Nione, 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 nione. 1, 2, 1. Kwetu si. Aha. Kwetu ni furaha tele, mana mapenzi sio hata kama tukishinda tembele, baba mwenye nyumba kodi apige kelele, hata kama tunapanda daladala, mimi na wewe my love, eti chetu chumba kina vyombo tele, wala sidhani kama ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Wenzako najua kama unanipenda umeniweka moyoni, ila nawaza sipokuwepo ntaishije. Masasi tuimbe wote. Sijasikia, sijasikia bado. Unasemaje?